Habari mwanafamilia wa Kim Swahili Channel. Kama bado hujajiunga na familia hii, hakikisha basi unajiunga nasi kwa kubofya maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe. Utakuwa umejiunga na familia hii maridhawa ya hadithi za Kiswahili. Katika kipindi chetu cha leo nitakusomea kitabu cha hadithi kinachojulikana kama Kichanga Kilichotelekezwa. Uko na mimi msomaji wako wa kitabu hiki, sio mwingine anajulikana kwa jina la Hakim Shakur. Karibu tuungane mwanzo mpaka mwisho wa kitabu hiki kizuri. Hapo zama za kale, katika nchi moja ya huko ughaibuni, kulikuwepo na mfalme aliyokuwa katili sana. Mfalme huyo alipenda sana madaraka, hakutaka mtu yoyote aweze kutawala nchi yake badala yake yeye. Ndugu wananchi wa nchi hii, mimi ndiyo mfalme wenu, na mtu yoyote atakayejaribu kupindua ufalme wangu, hakika nitamwangamiza yeye na familia yake. Yalikuwa ni maneno makali aliyatoa mfalme yule mwenye roho mbaya, mfalme mwenye uchu wa hatari wa madaraka. Basi akaendelea kuitawala nchi ile kwa miongo mingi sana, na ikatokea mfalme yule uzee ukaanza kumnyemelea. Lakini pamoja na kumnyemelea uzee ule, bado uchu wa madaraka ulikuwa pale pale. Hakutaka kung'atuka kutoka madarakani wala kustaafu nafasi yake, labda ameweze kumwachia mtu mwingine aweze kuendeleza ule ufalme. Yeye alitaka mpaka hafie katika ufalme ule. Siku moja mshauri wake wa karibu, naye aliyekuwa na roho mbaya sawa na yule mfalme, akaweza kumpa ushauri wa uongo, kwa kuwa mara nyingi vibaraka siku zote wanapenda kujipendekeza kwa wakubwa, ili wakubwa waweze kuwaona wao ndio wanafaa na kuendelea kupewa ugali wa kila siku. Mshauri yule wa mfalme akaweza kumpa ushauri mbaya mfalme yule, ambao ulimfanya mfalme aendelee kuzidisha ukatili na roho mbaya yake kwa watu wengine. Mtukufu mfalme, jana nimejiwa na ndoto moja ya ajabu sana, na bila shaka unafahamu kwamba ndoto yoyote nayotaga inakuwaga na ukweli ndani yake. Ile ndoto kiukweli ni ya kushangaza sana, mtukufu mfalme. Mtukufu mfalme, nimeota kijana mmoja wa kiume mdogo sana na kupokonya ufalme wako. Kwa hiyo mtukufu mfalme, nilikuwa na ombi kwako, kama ikikupendeza tuweze kuwaua watoto wa kiume wote wanaozaliwa, la sivyo watakuja kupokonya ufalme wako. Ni hayo mtukufu mfalme. Oh, hili ni wazo zuri sana. Napenda sana vijana wenye roho kama za kwenu na maono makubwa kama yenu. Hakika kijana wangu unanionea huruma kweli kuona nafasi yangu inapokonywa na kupelekwa na mtu mwingine. Safi sana kijana, umefanya jambo ambalo nilikuwa sitarajii. Sasa kuanzia leo naamrisha walinzi wangu wote wa karibu na wale wengine walioko ng'ambo kule mtaani wahakikishe wanapitia wanawake wote wajawazito na kuandika katika daftari langu la kumbukumbu, tujue tarehe ya kuzaliwa itakuwa ni lini ya huyo mtoto anayekuja duniani, na kama ikitokea akawa ni mtoto wa kiume, hakika hatakuwa na budi ya kuendelea kuishi. Shingo yake nitaikata kwa upanga wangu. Hiyo ndiyo amri inayotoa. Waambie wote wanaonizunguka taarifa hii kutoka Ikulu kwa mfalme lazima izingatiwe. Taarifa zikaweza kuenea katika mji wote mzima. Kila mwanamke mjamzito akaweza kuandikwa katika daftari la kumbukumbu la kule Ikulu na kuweza kutambuliwa na Ikulu kwamba endapo akiweza kumzaa mtoto wa kiume basi mtoto huyo hakika ataweza kuuawa. Mfalme akichelea kwamba asije akachukuliwa ufalme wake. Katika nchi hiyo ipo familia moja ya mume pamoja na mke wake ambao walikuwa wameishi miaka mingi wakitafuta kizazi hapa na pale bila kizazi hiko kuweza kupatikana. Basi hakika wakaendelea kumwomba Mungu huku nao wakitumia dawa za hapa na pale, mpaka siku moja mke akaja kupata mimba, yaani ujauzito.
Mume wangu, mume wangu, sasa nina mimba. Hakika siamini. Nimehangaika muda mrefu nikimtafuta mtoto. Sasa naona mume wangu tunaenda na sisi kupata mtoto.
Ah, mke wangu, nafurahi sana maana ni siku nyingi sana toka tumeoana. Nimeanza kupata mpaka kigugumizi kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa sitarajii kabisa mke wangu. Lakini nachelea sana amri ya mfalme. Endapo tukiweza kumzaa mtoto wa kiume, basi huyu mtoto ataweza kuuawa, na tutafanyaje mke wangu? Lakini kama akizaliwa kike, huko hapana wasiwasi yoyote. Lakini nachelea sana kuzaliwa mtoto wa kiume.
Mume wangu, kikubwa tujitahidi, tujitahidi kwa kadri itakavyokuwa. Kama akipatikana mtoto wa kiume, naweza kupata akili fulani, nitakwambia endapo ikiweza kutokea hiyo.
Haya mke wangu, mimi nakusikiliza wewe.
Basi masiku yakaenda, mimba nayo ikaweza kufikisha miezi 9. Nakumbuka kuwa kwa kuwa daftari lilikuwa limepelekwa ikulu kwa mfalme, hivyo kila mjamzito walikuwa wamekadiria tarehe zake za kuweza kuzaa. Naye siku ikafika kwa familia ile mtihani kuangukia. Yule mama kwa bahati nzuri ama mbaya akaweza kumzaa mtoto wa kiume. Hakika ni jambo lilokuwa linashangaza sana. Wao walikuwa na furaha, lakini upande wa pili wakiwa na majonzi makubwa sana, wakijua mtoto wao waliomsubiri kwa miaka mingi na muda mrefu, mtoto aliokuwa na mawazo nao, mtoto aliokuwa na ndoto naye, sasa anaenda kuuawa na mfalme.
Hongera sana, umejifungua mtoto wa kiume.
Nimejifungua mtoto wa kiume? Hakika siamini. Ah, ni sawa, mtoto nimempata. Ninafurahi sana kuona niko naye, na hakika mtoto ni mzuri sana, ananifanana mimi baba yake. Lakini naogopa sana hila za mfalme kumuua mtoto wangu niliyompenda. Naumia sana. Sijui nifanye nini kuweza kumficha mtoto huyu.
Mume wangu, mimi pia naumia, lakini usijali, kuna akili moja nimeipata. Mume wangu, nimeoteshwa katika ndoto kwamba tumchukue mtoto huyu, tumfunge vizuri, tumweke katika kikapu, kisha tumweke katika kisima. Kuna uwezekano mkubwa wa kwenda kuokotwa huko ng'ambo, na endapo akikua, hakika ataweza kutukumbuka sisi kama wazazi wake, maana ni vigumu sana kwa mtoto kusahau mzazi.
Mke wangu, hata na mimi naona hivyo, kuliko kumpoteza mtoto, bora tukamfanya kaelelewe na watu wengine huko jirani. Inaniumiza sana kuona damu yangu inauawa mbele yangu. Unyama gani huu? Mfalme gani huyu? Ana uchungu hata na raia wake. Huyu mfalme katili kweli. Ah.
Hivyo baba mzazi na mama mzazi walifanya hivyo hivyo, wakakichukua kichanga kile
na kukiweka katika kikapu. Katika kikapu kile walihakikisha wanaweka matambara ya kutosha ili kukizuia kile kitoto kuweza kupata baridi. Na jirani kilikuwepo kijito kidogo kinapita cha maji. Walimchukua mtoto yule wakamdumbukiza katika kikapu, kisha wakamweka katika kijito na kumuona huyo akitiririka na maji taratibu na kwenda kusikojulikana. Mara taarifa zikaweza kufika kwa mfalme.
Mtukufu mfalme, idara yetu ya habari imebaini kwamba kuna kitoto kipo katika kijito kikiwa katika kikapu, hatufahamu nani amekiweka. Hakika kinaelea na bado kinapaza sauti za kulia. Mtukufu mfalme, mtoto huyu tumfanyeje?
Ah, yote mnajua kwamba mimi sina mtoto ambaye nimemzaa mwenyewe mpaka sasa hivi. Kwa lugha ya kawaida tunaweza kusema mimi ni tasa, yani sizai. Kwa hiyo ningeomba mniletee huyo mtoto, labda baadaye akikua anaweza akawa ananisaidia shughuli zangu hapa Ikulu ndogo ndogo, ili na mimi nionekane kwamba ni baba wa mtoto. Hakika itapendeza sana.
Kichanga kile kikawa kimeletwa ikulu kwa mfalme na kuanza kulelewa pale ikulu kwa mfalme. Na kwa kuwa kilikulia katika mazingira ya ikulu, hivyo kikawa kimekwepa ila za kuuawa na mfalme. Mfalme akaendelea kukikuza taratibu, na baadaye akawa kijana mkubwa sana. Akawa kijana mkubwa sana wa kupigiwa mfano, hodari, mwenye nguvu na hekima. Basi baada ya mfalme kuweza kufariki, kile kichanga kikaweza kuchukua ufalme ule wa nchi ile. Na baada ya kuchukua ufalme ule, aliona ni vyema aweze kutangaza mbele ya kadamnasi kama kuna wazazi wake waweze kutokeza.
Ndugu wananchi wa mji huu, kwa sasa mimi ndiyo mfalme wenu, lakini hakuna asiyofahamu kwamba mimi niliokotwa tu katika kijito. Kwa hiyo ingekuwa vizuri kama wazazi wangu wangeweza kutokea ili niweze kuwafahamu vyema na mimi niweze kuwapa radhi zao kama wazazi wangu.
Hakika nitawashukuru sana. Mara baba mmoja na mama mmoja wakawa wametokeza. Angali baba yule na mama yule walikuwa wameshakuwa vikongwe sana, na kuweza kumwelezea kisa kizima jinsi ilivyokuwa.
Mwanetu, mimi ndiyo baba yako na huyu ndiyo mama yako. Tulibahatika kumzaa mtoto mmoja tu ambayo ni wewe, lakini kwa kuwa tulikuwa tunaogopa ila za mfalme, kwa maana kwa kipindi kile yeye alikuwa akiwaua watoto wote wa kiume waliokuwa wakizaliwa katika nchi hii. Hivyo basi mimi na mama yako nikaona si vyema mwanetu ambao umetokana na damu yetu kuuawa mbele yetu. Tukaona ni bora tukuweke katika kikapu, kisha tukuweke katika mto, tukakuacha ukipelekwa na maji. Na bahati nzuri ukaja ukaokotwa na familia ya mfalme, na sasa umekuwa mfalme na sisi ndio wazazi wako halali.
Baba na mama, nafurahi sana kuwaona angali mkiwa hai. Niliwatamani sana niweze kuwaona, maana nimekuwa katika mazingira ya kifalme lakini sikuweza kupata raha ya mzazi. Hakika nafurahi sana kuwaona nyinyi leo mko mbele yangu. Ni jambo ambalo sikutaraji. Nawapenda sana wazazi wangu, nawapenda. Na huu ndio mwisho wa hadithi yetu nzuri ya leo iliyojulikana kama hadithi ya kichanga kilichotelekezwa. Nakukumbusha, Kama bado hujajiunga na familia hii, hakikisha basi unabofya maandishi mekundu yaliandikwa neno subscribe na pia bofya alama ya kengele itakayojitokeza. Ulikuwa nami msimulizi wako, naitwa Hakim Shakur. Facebook natumia Hakim Shakur, Instagram natumia Hakim Shakur. Tukutane siku nyingine. Asante kwa leo.